Ndugu viongozi, mada zote hizi zina maudhui mahususi na zina lengo la kuboresha eneo mahususi. Hivyo basi, baada ya mafunzo haya natarajia kuwa kwanza, mtasimamia kikamilifu nidhamu katika utumishi wa umma na ninyi wenyewe mtakuwa kioo katika kuzingatia maadili na miiko ya utumishi wa umma. Lakini mbili, mtazingatia kikamilifu mipaka yenu ya madaraka na kwamba hatua mtakazozichukua katika uongozi na utendaji wenu zitazingatia sheria, kanuni na taratibu zilizopo ndani ya serikali. Mtasimamia pia kikamilifu miradi ya maendeleo inayotekelezwa kwenye ofisi zenu za mikoa, lakini na mamlaka ya serikali za mitaa katika maeneo yenu na kuongeza udhibiti. Lakini muhimu, chukueni ile la waziri wa nchi, makusanyo ya ndani na matumizi yake. Wakuu wa mikoa, nenda mkae na halmashauri zenu, pata taarifa za makusanyo. Lakini pia kwenye makusanyo hayo lazima mjiridhishe hata sheria ndogo zinazotumika na halmashauri hizo zisiwe kandamizi zika frustrate watu wengine katika kufanya kazi yao. Nenda mkasimamia uzembe na ubadhirifu mahali pa kazi. Uzembe na ubadhirifu mahali pa kazi. Eneo hili amelieleza vizuri waziri wa nchi, tukasimamie kikamilifu juu ya hatua mbalimbali za kuchukua pale ambapo kuna uzembe, na msisite kuchukua maamuzi. Msisite kuchukua maamuzi ili kudhibiti discipline ya aina hiyo kwa wengine. Ukiliacha watu wanaona kama ni kitu cha kawaida, atafanya na mwingine na mwingine, na wote utakwenda tu hivyo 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 hivyo. Nenda mkasimamie swala ulinzi na usalama kwenye maeneo yenu. Ulinzi na usalama kwenye maeneo yenu. Hakuna maendeleo tutakayopata kama eneo hilo haliko salama. Kwa nendeni mkasimamie hayo, muhakikishe kwamba eneo hilo linakuwa tulivu, wananchi wanafanya kazi zao kwa utulivu, wananchi wanafanya shughuli za uwekezaji, lakini pia kama kuna wawekezaji wa viwanda wanafanya kazi yao vizuri bila ya